Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane. Nimekuja kumshukuru Mungu. Nilijifungua mtoto wangu wa mwisho. Yule mtoto nilipojifungua, waliniambia kwamba yule mtoto hawezi kupona. Hawakuniambia kwanza. Nilifanyiwa operation. Nilipofanyiwa operation, wakanipa mtoto wangu. Lakini yule mtoto aliponipa, yule mtoto alikuwa anatupatupa miguu na mikono. Nikiita madaktari nawaambia, jamani, mtoto wangu anyonyi, alafu hii hali, mbona mtoto wangu ana hali kama hii? Hamna daktari ananisikiliza. Wanapita tu. Nikamfuata daktari aliyenifanyia operation. Akaniuliza mtoto ananyonya? Nikamwambia anyonyi. Akaniambia kwa maana unategemea nini? Wewe muombe Mungu umepona. Nikabaki pale na shangaa, nikasema sasa mtoto naambiwa hivi na maana gani? Nikarudi nikaanza kufuata madaktari wengine. Hamna anayenisikiliza, wananiambia mtoto wako hawezi kunyonya. Lakini nipo na mtoto anatupa tu miguu na mikono.
Anarusha mikono na miguu.
Kama mtu anayetaka kufa. Kwanzia nimepewa. Siku ya kwanza, siku ya pili. Akajitokeza nesi mmoja akaniambia, dada, ngoja nikusaidie. Akawa anampa mtoto wangu glucose. Kila mara akiwepo lazima aje ampe mtoto wangu glucose, maana mimi mwenyewe nikikamua maziwa hamna, Na mtoto mwenyewe hawezi kunyonya.
hayatoki.
Nikakaa pale. Baadaye nasikia tu roho inaniambia chemsha maji umpe mtoto. Nikachemsha maji, mtoto mchanga, nikampa maji ya sukari. Nikawa namsukumia, maana sukari yake ilishuka paka 2 na pressure 2. Nikampa maji ya sukari ili nimuokoe yule mtoto wangu maana hali. Nikakaa pale, baadaye wakaniruhusu. Lakini waliponiruhusu wakamchukua mume wangu na mtoto. Nilikaa nje kama nusu saa, kama lisaa lizima. Sijui walikoenda na yule mtoto na mume wangu. Kumbe walienda kukaa wakamwambia mtoto hawezi kupona.
Wakamwambia mume wako,
Hawa watoto hawaponagi hawa. Kwa hiyo uwe na mke wako karibu, maana ana pressure, ikitokea la kutokea asije akafa na yeye. Sasa nilipokaa cha kwanza nikasema hapana. Acha nimpigie nabii simu. Nikakupigia simu baba.
Ukanipigia.
Ndio. Nikakuelezea, hukunijibu chochote. Ulicheka tu kwenye simu.
Nikacheka.
Ukaniambia uko wapi? Nikakwambia niko nyumbani. Baadaye nikasema mbona baba? Kwanza mimi ninalia. Lakini yeye baba anacheka. Nikasema sasa jamani, mbona baba anacheka tu? Mimi nikakata simu nikawa nalia tu. Nikakaa ile siku ya kwanza ya pili. Nikaja nikakupigia tena simu kama baada ya siku 3 hivi nadhani. Mtoto siku hiyo amezidiwa kabisa, yani anatupa mikono yani kwa nguvu zaidi na miguu. Nikakwambia baba, mtoto wangu kazidiwa. Ukaniambia uko nyumbani, nikamwambia ndio. Ukaniambia hapo ulipo sasa hivi ondoka. Usirudi hospitali uliotoka. Nenda hospitali nyingine kule huko Murieti. Nikakwambia ndio. Ukaniambia nenda kule kule. Mtumishi, nilitoka nyumbani sijaoga, sijaikula. Yaani ninaoza
Hapo umeenda kwa sauti ya Mungu sasa.
Nimeoza maana kila saa mimi nimepakata tu mtoto namwangalia, sili sinywi. Nikatoka nikakimbilia kule mlimani. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa mchana. Nimefika pale nikakuta madaktari wanatoka. Waliponiangalia wakaniambia dada, wewe ni mzazi? Nikamwambia ndio. Wakaniambia shida ni nini? Nikamwambia mtoto anaumwa. Nikashangaa wale wamama wanageuka. Wanasema huyu dada yuko kwenye hali mbaya, mpokeeni huyo mtoto. Wakampokea yule mtoto. Walipomwangalia mtoto, wakaniambia mtoto ana siku ngapi? Nikamwambia siku 18 sasa hivi. Wakaniambia ugonjwa mtoto afikagi siku 18. Inakuwaje huyo ana siku 18?
Wakasema ugonjwa huu afikagi siku 18.
Ndio.
Ila wakashangaa imekuwaje amefikisha siku 18.
Wakaniambia ni siku zake za kuishi ni siku 14. Hizi siku 18 zimetoka wapi? Pale pale wakaninyakua mtoto wakaenda naye, sikujua walielekea wapi. Baadaye wakanifuata wakanipumzisha tu mahali. Wakaniambia acha tumhangaikie mtoto wako tutakupa majibu. Wakamchukua mtoto. Baadaye wananiletea wameshamchoma sindano. Waliponiletea yule mtoto nashangaa mama mmoja anapiga vigelegele. Nikasema kuna nini? Akaniambia mwanao kapona.
Sifa na utukufu apewe nani?
Kuanzia hiyo siku mpaka hivi ninavyoongea. Yule mtoto alikuja kuugua juzi UTI, ana miaka 3.
Hakuuguaga tena.
Hajaumwa tena mpaka hivi ninavyoongea.
Mimi nikwambia yapo yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanyaje? Sauti, kwa Mungu yanafanyaje? Kwa nini sikio nilicheka? Baada ya kunipigia simu akanieleza, nikafunguliwa kitu. Nakumbuka ilibidi nicheke. Ndio maana alikuwa analia huku mimi nacheka. Nikamwambia subiri kidogo. Akarudi kunipigia. Nikamwambia sikiliza, nenda kwenye hospitali fulani. Nikamwagiza mimi mwenyewe. Sijui nini. Nikasema mimi ndio maana nimesema nenda sehemu fulani. Nikikwambia nenda hospitalini, nenda. Nikikwambia acha, acha. We nikikwambia nenda, we nifanyeje? Nikikwambia tulia, we fanyeje?
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.